Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuendelee kuzungumza lugha moja, tuzungumze kuhusiana na hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo ni Jumatatu ya kazi, Jumatatu ya shughuli, Jumatatu ya Septemba 11. Hii ni VOT Media, mara zote tumechangamka na nafasi ni kubwa pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, jina ni moja tu la VOT_media. Na hivi sasa na kusogezea taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kutoka idara ya habari na mawasiliano ambayo imetoka siku ya hivi leo ya Septemba 11. Bodi ya Ligi ya Tanzania imeipangia tarehe michezo mitatu ya mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu ya NBC ambayo ilikuwa haijapangiwa tarehe katika ratiba hiyo iliyotangazwa mwanzoni mwa Agosti 2023. Tayari kila timu ishacheza raundi mbili za ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi ambazo zilikuwa hazijapangiwa ratiba, na hii ni kutokana na ushiriki wa vilabu vyetu katika michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia vilabu vya Azam, lakini pia Simba Sports Club, Mnyama Lunyas ambaye pia alikuwa na ratiba hiyo, na klabu ya Young Africans. Sasa michezo kuhusu vilabu hivi vitatu vya juu kwenye ligi yetu imepangiwa ratiba rasmi, kwa maana mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, mchezo nambari 23 ambao ulikuwa hujapangiwa ratiba, umepangiwa ratiba ya kuchezwa Septemba 20. Septemba 20 mechi itafanyika saa 1 kamili za usiku uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini pia mchezo mwingine ni mchezo nambari 22, mchezo kati ya Simba Sports Club Mnyama Lunyas dhidi ya Agosti wa Ndima, Agosti wa Kaya Coastal Union Wanamangush, ambao umepangiwa tarehe 21 Septemba 2023 na utafanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 10 alasiri. Lakini mchezo nambari 24 Azam dhidi ya Singida Big Stars, wote hawa wanashiriki michuano ya kimataifa. Mchezo umepangiwa kufanyika Septemba 21, uwanja ni Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Sasa ishu kubwa ya kwa nini zimepangwa ratiba hivi ni kutokana na michuano ya kimataifa kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Kwa hiyo kutafanyika kwa michezo hiyo katika tarehe tajwa kunategemeana pia na uthibitisho wa kuwepo ama kutokuwepo kwa michezo ya kuwania kufuzu fainali za Afrika na wachezaji wa ndani CHAN, ambapo hadi sasa tunavyozungumza shirikisho la mpira wa miguu la Afrika CAF alijetangaza tarehe zake, ingawa ipo kwenye kalenda matukio ya msimu mwaka 2023 2024. Kwa hiyo ratiba pia inaweza ikaja ikaathiriwa na ratiba ya kuwania kufuzu CHAN kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Lakini pia bodi ya ligi imebadilisha tarehe ya mchezo namba 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba, ambapo mchezo wa awali ulikuwa umepangwa kuchezwa Oktoba 3. Oktoba 3 na utachezwa Oktoba 5 2023 saa 10 kamili za jioni kwenye uwanja wa Sokoine pale jiji la Kijani, Green City. Green City wanasema hivyo Mbeya pale ndo shughuli inakwenda kufanyika pale. Lakini sababu badiliko hayo bana ni klabu ya Simba kuwa na mchezo wa marejano wa mzunguko wa pili wa hatua ya awali klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos ambao utafanyika Oktoba mosi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tarehe 1 kwenda tarehe 2 au 3 ilikuwa ngumu kutoka Dar kwenda Mbeya kucheza mechi. Kwa hiyo watakuwa na siku kadhaa hapo kabla ya siku ya mchezo ambayo ni tarehe 5 Oktoba 2023. Hii ni taarifa kutoka bodi ya ligi na mimi nimekusogezea hapa kupitia VOT Media upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Endelea kuwa na sisi, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka, tuko live na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Lakini kuhusiana na vitu vyote vizuri vya ndani, chumba sebule, fika kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, na wanakupa kila kitu kizuri cha ndani, cha chumbani unapata, si ndivyo? Hapo unazungumzia yale mashuka, si ndivyo, blanket zile, duvet fulani hivi, carpet manyoya. Wakati unapanda kitandani basi unakuwa na sehemu pia unakanyaga ili upande kitanda chako na kukaa katika mazingira ya usafi au vipi? Lakini vitu vya sebleni na kwingineko vile vyote vya ndani vizuri viko kwa Mama Sabrina Fashion. Mimi nikitoka hapa naenda, we vipi?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.